للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tumekutana tena kwenye kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu. Unwani ya kipindi chetu ni Albayinat, nikiwa na idadi ya mashekhe. Kuliani kwangu kuna Shekhe Ali Zubeir na kushotoni kwangu kiwa na Shekhe Ali Nasr. Biidhnillahi taala kipindi hichi tutakiendesha na tupo kuzungumzia neema mbalimbali ambazo Allah amewapa Banu Israil, na kuna baadhi ya neema wanaozuoni wameziangalia hapa, kuna neema 10, na baada hizi neema tu tunaona neema wakati zinafanya mtu anakosa adabu, hasa ikiwa hana mwelekeo. Baada ya hapa tunaona kwamba neema zilizopewa ikawa ni sababu ya kukosa heshima na mitume, kukosa heshima na Mwenyezi Mungu, heshima na malaika, wakayafanya mengi mpaka mwisho wakajiona kwamba wao ni bora. Biidhnillahi taala, tukiwa katika mwendelezo huo, walifikia mpaka katika neema ambazo Mwenyezi Mungu alizowapa kuteremshiwa manna na salwa, manna na salwa, vyakula vizuri katika vyakula vya peponi, na pia ni katika majina mazuri ya kuita watoto pacha, manna na salwa. Sheikh Ali Zuberi, narudi kwako katika kuzungumzia hizi neema ambazo Allah amezifadhilisha katika Banu Israil. Na tuishie katika
Kabla ya manna ya salwa, yani neema imekuja lakini baada ya balwa.
baada
Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Asema sisi huyo Allah wako wazungumza naye sisi tumemsikia, lakini hatumuoni. Unaona? Sasa hatukuamini mpaka tumuone Allah wazi wazi. Umeelewa eh? Lakini Allah akawapa adhabu, fa akhadhatkum as-sa'iqa, ukaja ukelele wa nguvu waita kuwa, yani ule ukelele wa kuua ule, wa antum tanzurun. Sasa neema iliyotokea katika neema wanaotaja wao, nyinyi mmekufa, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum.
kweli neema kubwa, yani maana umeshapotea katika maisha yako alafu tena unarudi tena katika maisha.
Kwa sasa hivi ni muujiza kwamba mtu amekufa, tumekwenda zika, halafu baada ya muda fulani, pengine miaka 10, yule mtu atembea barabarani kisha ana nguvu mpya. Neema sio neema?
Muujiza.
Neema kubwa, neema kubwa.
Kwa hiyo thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, hizi ni neema alizozitaja, kisha baada ya tukasema min ba'di mautikum, nini?
Thumma ba'atha min ba'd.
Kufa hakika. Mshaona?
Kweli hiyo neema katika neema kubwa sana hizi.
Kisha kuonyesha ni neema, la'allakum tashkurun, sababu Allah asema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la
La zidanna.
Azidan.
azidannakum inna adhabi la shadid. Kwa hiyo hii neema vile vile, neema ya kufufuliwa neema kubwa. Neema umepotea na ni mtu muhimu, alafu ukatokea umzima, ni katika neema kubwa sana, na Allah ameitaja thumma ba'athna min ba'di mautikum,
Allahu akbar. Thumma ba'athnakum. Labda kabla kumpa mudakhala Sheikh Ali hapa,
Nukta.
alafu ndo tuje hiyo manna wadhallalna alaykum alghamama.
maana na salwa, asante. Hapa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba akakufisheni wa antum tandhurun, katika baadhi ya qila za ulama tafsiri wanasema kwamba alikuwa anakufa mmoja na mwenzake anamwangalia, wa antum tandhurun, yani anapata mazingatio, na waliofufuliwa pia wakanafufuliwa hivyo hivyo.
Anamuona. Unapata ibra. Mazingatio.
Yule anafufuliwa alafu wenzake wamekufa, alafu wenzake wanafufuliwa na wanaonana mpaka mwisho.
Mm. Wanaona. Mm.
Na hii ni kuonyesha katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika maajabu ya hii sura pia imekusanya matukio mengi ya kuuliwa na kufufuliwa.
Subhanahu wa ta'ala. Kufufuliwa. Mm.
Yani mimi nafikiri kama kuna kama matukio matano, moja ni hili hapa, lakini lingine la ng'ombe ambalo tutakalolisoma.
Mm. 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 Mm.
Lakini alladhina kharaju min buyutihim hum uluf hadhara almaut.
Mm. Mm.
Hadhara
Fa amatahumullahu mi'ata am.
Allah kamfi thumma hayahu.
Mm.
Alafu kuna Uzair, alafu kuna la Ibrahim na ndege.
Uzair, naam. Mm. Mm. Mm.
Subhanallah, matukio matano ambayo yote ni dalalatul ba'th, kwamba mtu atakufa
Mm. Dilala al-ba'd. Naam.
Atafufuliwa,
atafufuliwa.
Atafufuliwa.
ambao ni adham imani,
Naam, naam,
Iman.
imaniyat. Katika imani kubwa ni kuamini kwa utafufuliwa,
Kwa utafufuliwa.
Mm.
kwa sababu wako ndani ya Uislamu, wana Uislamu yani wa ovyo ovyo. Utamuona Aisha anasema afanya dhulma kiasi ya kwamba aona kama hatakufa.
Mm.
Wako wajua, si waamini kuwa huyu atakufa, au kuna mtu anaweza kukuuliza ni Muislamu kama huko kufufuliwa kuko, au sivyo bwana?
Mm.
Kweli kweli.
Mm.
Sasa hii kuwa amefufuliwa ni adham neema, na kweli kama ulivyosema kwamba ni dalala ya baath. Lakini pia katika neema walizopewa wana wa Israeli kuna jua, lakini hawasikii jua.
Mm.
Wadhallalna alayhim
Dhalna alayhim ghamam.
Na
wa anzalna, ambapo neema ilipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wazalna alayhim. Naam, naam.
Ilikuwa akitembea kwamba taskhir al-ghamamata lahu.
Ah.
lakini wana Israeli wote katika neema walizopewa kwamba hata jua likiwa kali, wadhallalna alaihim,
Mm.
Alayhi
Wadhalna alayhim ghamam. Wazalna alayhim.
alafu chakula hawapati tabu kwenda sijui wanunue vyakula nini. Wao kazi yao ni kumwamini tu Nabii Musa na kumwamini Allah.
Allahu akbar.
Waanzalna alaihimul manna wasalwa.
Wasalwa. Mm.
Manna ni sio asali, lakini inakuwa nyeupe, wanaikuta kwenye miti.
Mm.
Pia watu wasema sasa hii miti ilikuwa ni manna ni ipi? Allah hakuwa na haja kutaja miti kwa sababu Allah anatujua. Antum alam amillahu.
Mm.
Sasa kwa vile hatujua, pengine mngetajua miti nyinyi mngefanya mambo mengi kwenye hiyo miti, au sivyo bwana?
Kwenye hiyo miti kwetu. Mm. Mm.
Mkashirikisha wengine wakasema mti huu atibu hivi, kumbe wasema uongo.
Mm. Mm.
Wasalwa, sisi ni ndege, salwa ni makware ambao kwa sasa hivi watu wamegundua mayai ya ndege huyu ni dawa kubwa sana, yana vitamini nyingi, yanaponesha sijui vitu gani.
Mm. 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 Mm.
Walikuwa wanawakuta tu wana miguu mekundu tu, wanafanana na ndege wadogo zaidi, rangi zao tunaita kerengenje
Kwale na alikuwa anawakuta ndio. Naam.
Mm.
katika lugha yetu.
Mashallah.
Ushaona bwana. Sasa wasalwa,
Kwa hiyo banda la solo.
Wale manna na salwa ilikuwa
Kirudi hapo
manna ni ile ile inayotoka kwenye miti.
kwenye miti.
Salwa ni wale ndege wakishawachoma ili wafanye
wachochea.
Mm. Mm.
Naam, ahsan.
idamu kitoe leo, tumbo tata kitoe leo, ukitumia leo kesho utafute chengine, au kitoe leo cha kulilia.
Mchuzi kichoweleo. Mm. Kichoweleo.
Unasikia bwana, inapiga dharba zote mbili. Sasa yule kuku ili awe tamu, si wajua kuku atakaviungio au yule ndege, na ndege ni chakula ambacho
Kwa leo ndo wanachochea pale.
Hapo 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 jali hapo zungumza kwenye manna na salwa. Unajua hii manna na salwa walipewa Bani Israeli baada ya kuwa wamefanya makosa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa adhabu ya tai.
Yatihuna fil 40 sana.
Yatihuna fil ardhi 40 sana, 40
Na narudi
Si ndio? Baada ya balwa
baada ya
40 hapo.
inakuja neema, inna ma'al usri yusra.
40, ndio balwa hiyo. Sasa kule kuwa wanapotea kila wakizunguka wafikii wanakoelekea, hawajui, wanajikuta wanatokezea tena pale pale walikotokea. Njaa inawauma. Mwenyezi Mungu akawaletea chakula safi kabisa.
Na ni neema na katika neema walizopewa wana Israeli
Manna ni neema hiyo. Unaona? Lakini kuna kitu kimoja tujifunze. Kwanza tunajifunza nukta moja kubwa sana. Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwenye huruma sana sana kwa waja wake. Hawa Bani Israeli pamoja na ukorofi wao wote na ujeuri wao wote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawaneemesha neema baada ya neema, msamaha baada ya msamaha.
na ujeuri
Unaona?
na ni swabur.
Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Allahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha.
Min hadhi biwaladiha. Ahsan.
Unaona?
Sheikh Ali afu hapo mimi.
Kuna hivi hapa nataka nimpe mtu mmoja aliyotunga Taib
طيب الاسماء وني.
Asma, asema saburun ala almar'i wa in qala sabruhu wallahu ma ahla thana wa ashahahu.
Mashallah. Mashallah.
Maneno mazito sana. Saburun ala almar'i, Allah anamvumilia sana kiumbe, Wa in qalla sabruhu, hata ikiwa subira ya kiumbe ni ndogo, lakini wewe akuangalia tu na mambo yako, alafu wajua kwamba kuna mahala atakubana tu, inna batsha rabbika innahu huwa yubdi'u wa
Ndogo. La shadid. Wayo.
Wa huwa
yu'id wa huwa al-ghafurul wadud.
Asante Sheikh Ali.
naam, naam.
Sheikh Ali, umetaja mambo mawili hapo katika hiyo manna na salwa walipozungumza na walipokuwa katika ile tihi katika jangwa wanatembea, ukazungumza kwamba walifanya tihi ndani ya miaka 40. Japo hii miaka 40 ilikuwa na mazingatio makubwa, kwamba ilikuwa ni kile kizazi ambacho kilikuwa kwenye utumwa kife, kizalike kizazi kingine. Lakini hapa wanajuza wanazuoni, mbona hawakutajiwa nguo? Wametajiwa kula tu. Wanahitaji kula, wanahitaji mavazi, wanahitaji viatu, wako kwenye jangwa. Lakini Allah akazungumzia tu. Wakati mwingine utakuta wanazuoni wanajikalifu sana kuziba haya magepu, sababu hawana kula, lakini nguo. Na miaka 40 hakuna maduka. Hata mtu kama kavaa nguo za aina gani pia si anakuwa.
Anakuwa zinambana.
Alafu pia zinachakaa, hazijatajwa. Na pia mambo mengi akatajwa. Lakini mimi na Sheikh ametaja maukifi moja na Israiliyati hizi, lakini wakati mwingine zakamilisha magepu. Kuna waliosema kisa cha kushangaza kwamba nguo zao zilikuwa, mtu ana nguo hii anakuwa nayo,
Moja inapanuka na yake yake.
wasemaje, afu haiozi.
Mimi nasema jambo jingine, maana pia kutaja chakula na nguo.
Mhm.
Nguo hata majani ya mti, kwa sababu manna ilikuwa inatoka kwenye mti.
Kwenye miti.
Mashallah,
Sasa Allah hakufanya istitradi, yani kufanya itnab, ye ni kutaja kuvaa nini, lakini ametaja kitu muhimu sana kiasi ya kwamba ukikikosa basi sababu ya mauti, na hao watakiwa wakae miaka 40.
ya kutaja kila kitu.
Sasa bila chakula, kuna mtu akakosa nguo
Mm. Mm.
Aka
akawa afa kwa nguo, lakini akikosa chakula aumia.
Mm. Mm.
Shekhe, kipindi kijacho hii 40 inabidi uje utupe hekima yake, kwa sababu hii 40 ya hawa kutembea kwenye miaka kwenye jangwa tumeiona.
Hikma mustanbata au hikma taabudia.
Hekima mustambata tumeiona kwamba hii ilikuwa kwamba ile kizazi kife kile ambacho cha wazee wazee walioishi kwenye utumwa.
Tena 40 ni miaka,
Mm.
40 sana yatihuna fil ardh.
na kule 40 laila.
Mm.
Kwa sababu umezungumza hizi, hii ya nne ina siri gani?
Laila siku. Mm.
Haya, asante.
Alafu wayahmilu arsha rabbika yaumaidhin thamania, kabla ya hapo ni arba.
Inshallah khair. Mm. Eh. Mm.
Khulafa ni khulafa la arba
Arba.
Mm.
waliokuwepo ambao khulafa rashidun.
Basi Shekhe, inshallah tutarudi tuchukue mapumziko mafupi alafu tukamilishe inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, muda unakwenda kwa kasi, tupo tuchukue mapumziko mafupi tukamilishe. Tulikuwa tunaminyana hapa na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu ambayo ni manna na salwa ambao waliopewa Bani Israeli. Je, mavazi ilikuwaje? Tukutane baada ya mapumziko mafupi. Wa jazakallahu khairan.
للهدى والناس للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat. Albayinat ni kipindi ambacho kinaingia ndani kuweza kutoa istimbati katika aya za Qur'ani na kuangalia visa vile vile ambavyo vimekuja kwenye Qur'ani. Na kabla ya mapumziko kwa tuzungumzia kwamba watoto wa Banu Israil walivyokuwa wamefadhilishwa na Mwenyezi Mungu kwa neema mbalimbali. Na tulijadili baadhi ya neema mbalimbali zilizokuwa na Allah, mojawapo ni kufinikwa na kiwingu bila ya kuweza kupata jua kali Wanatembea mashariki na magharibi, viwingu vinawafunika. Ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kuweza kuteremshiwa manna na salwa. Lakini aya inamalizikia kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amewaletea manna na salwa, akawaambia kwamba kulu min tayyibati ma razaqnakum wama dhalamuna walakin kanu anfusahum.
Walakin
Yadhlimun.
Ni kuonyesha kuna mambo ambayo walikuwa waliyafanya ya dhulma. Hapa katika baadhi ya kila ambazo zinasema kwamba waliambiwa wale wasiweke, wale wasiweke, siku inayofuata watapewa na Mwenyezi Mungu vingine. Lakini kama tunavyoona katika tabia zao wanapenda kwenda kinyume sana, wakawa wanakula alafu wanaweka vile vyakula, wakiweka wao vinaanza kuoza, na kila ambayo inaambao walikuwa hakuna kuoza vyakula mpaka walipofanya matukio kama hayo. Nafikiri baada ya kutoa mukadima huu mfupi, niangushe imada kwa Sheikh Ali Nasor kuweza kutushereheshea hizi aya ambazo zimegusa dhulma. Walifanya dhulma gani hawa? Ni kweli hili linazungumzwa kwamba wamadhalamuna, kwamba hawakudhulumu. Mwenyezi Mungu asema hatukuwadhulumu, lakini wao ndo nafsi zao walidhulumu.
Tukua dhulumu.
Hizi aya eneo hili la manna na salwa takriban.
Kwanza neno kubwa kwenye wama dhalamuna, Allah alipozungumza kwamba hatuku wadhulumu, wama dhalamuna walakin kanu anfusahum
wama
Yadhlimun.
yadhlimun. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika amri zile ambazo anazitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala au makatazo anayoyatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana mahitaji kwa mja hata kidogo. Kwa hiyo katika yale ambao walikuwa wanaamrishwa hawatekelezi, na yale ambao walikuwa wakikatazwa, lakini wao walikuwa wakiyafanya hayo ambao wanayokatazwa.
nayo ni dhulma kubwa.
Ni dhulma ambao wanaifanya, wanajidhulumu wao wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anawaangamiza. Mwisho wa siku Allah Subhanahu wa Ta'ala ataingiza kwenye adhabu yake siku ya Kiyama. Kwa hiyo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoamrisha, anayoyakataza ni kwa maslahi ya waja na wala si kwa maslahi yake yeye. Na ndio maana imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama katika hadithi Qudsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya bani Adam law anna insakum law anna jinnakum wa insakum qamu ala sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu, kama itatokea wanadamu wote na majini wote wakakaa sehemu moja kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akampa kila mtu kile alichokiomba, basi haitapungua katika ufalme wake chochote, haitapungua chochote.
Allah.
Na akatoa mfano tashbih ya mtu ambaye anakwenda baharini kuchota maji kwa kutumia sindano, aangalie kitu gani ambacho kinachopunguza katika bahari. Hakuna kitu, hakuna hisia yote inayojitokeza kwamba kimepungua kitu. Kwa hiyo hawa kila walivyoamrishwa, walivyopewa neema, walivyokatazwa makatazo mbalimbali, wakawa wanakwenda kinyume, walikuwa jeuri kweli kweli. Angalia hata hiyo manna walipoletewa manna na salwa, pia wakasema lan nasbira ala taamin wahid,
Na pia walimwambiwa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum fabadala alladhina zalamu qawla alladhi ghayra alladhi.
qulu hittatun naghfir lakum khatayakum, wakageuza dhalamu ghaira alladhi qila lahum.
Lakini mana na salwa si ni chakula kimoja, ni vyakula viwili.
La vile yani manna wa salwa ni chakula kimoja, lakini yani ni vitu viwili, yani ni chakula ambacho ni mukamil.
Vyakula vile vile Mchanganyiko kama vile unavyoona
Yani mfano
Wali na maharage.
ya tuseme hivyo
anasema hivi mmekula, ona, wakapewa kula ugali na changu mfano, au si au chafi ambao mkitoe leo.
au chafu
Sasa man ushasikia ni ile ambayo ya kutoelea ile, nayo iko tamu, yashibisha, kwa sababu mtu akinywa asali anapunguza njaa, au sivyo bwana?
Ndio.
Lakini kama ni asali ambayo ni asali nyeupe, sijui useme ni custard, sijui kitu gani, lakini ilikuwa ni idamu.
Naam.
Ushaona bwana. Sasa hawa bwana neema kuambiwa kwamba haya semeni hitta, ai hutta lana hitta, tuondolee sisi uzito, wasema hinta.
Mashallah.
Ha?
Waambiwa waingie mlango sujadan, kimbelembele, wanyenyekee, waingia mlango kinyume nyume.
Mm. Karudi Kinyume nyume. Mm.
Lakini inavyoonyesha hii aya ambayo tunaisherehesha sasa hivi, ambayo ni aya ya 58, ina tukio ukiangalia katika Sura Maida Mwenyezi Mungu alivyozungumza kwamba walipoambiwa dkhulul ardha
Mhm. Mm.
Almuqaddas.
almuqaddasata allati kataba Allahu lakum.
Mm.
Inaonyesha kuna mafungamano makubwa baina ya hii aya na kule katika Sura Maida kwamba ingieni ardha almuqaddasa allati kataba Allahu lakum, kwamba Mwenyezi Mungu amekuandikieni mtapata ushindi mkiingia, na ndio sababu ya kufanya tihi hapa.
Mm. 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 Mm.
Wa idh qulna dkhulu hadhihi alqarya, na uslubi wa Qur'an inapotaja qarya huwa sio kitongoji,
Kitongoji ndio.
Ay makan tajammu,
Kijiji. Mm.
ni
maana qara ay jamaa, mahala pa kukusanyika.
Mm.
pale mkusanyiko mkubwa.
Basi paweza kuwa ni mji mdogo ukawa mkubwa, na ndio maana Makka ni mji mkubwa ambaye Ummul Qura,
Mm.
Ummul Qura.
vyote vimeitwa vijiji.
Naam.
Naam.
Mhm.
Kwa leo kwenye hii aya ambayo Mwenyezi Mungu alipoambia udkhulu hadhihi alqarya fakulu min haythu shi'tum raghada wadkhulu albaba sujada. Haya ilikuwa ni baada ya inavyoonyesha kwamba ni pale walipomkataa Nabii Musa, nenda na bwana wako mkapigane, tuko hapa tuwasubiri.
Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda na Mola wako ukapigane, sisi tuko hapa.
Naam. Naam.
Ndio katika mambo ambayo kama alivyosema Sheikh kwamba walikuwa ni wapinzani, ni wajeuri.
Mm. Mm.
Ndio kwa sababu sisi tuko kwenye kipengele wama dhalamuna walakin kanu.
Mm.
Anfusahum yadhlimun.
Moja katika dhulma ni kuwa mwapewa amri alafu mwenda kinyume, au sivyo?
Mm.
Naam.
Mm.
Labda katika baadhi ya mambo makubwa ambayo waliokuwa nayo ni neema za Mwenyezi Mungu alizopewa zote zile hawakuziona. Mojawapo Nabii Musa kupiga kwenye jiwe maji yakatoka, wakaanza kutamani vitu ambavyo ni duni thaman, na wakaambiwa hibitu Misra.
Mm. Mm. Mm.
Hii aya Sheikh Ali, takriban nafikiri ndugu yangu mtazamaji atahitaji mengi kuweza kujifunza katika hii aya ambayo ni aya ya 61 takriban, ambayo inazungumzia kuhusu wao wakataka wapate baadhi ya vitu vingine katika baadhi ya vitu vilivyotoka katika ardhi.
Mm.
Hatusubiri ala taami, ambao amegusa Sheikh Ali, lan nasbira ala taamin wahid.
Mm.
Nafikiri baada ya hapa ni kuzungumzia kisa cha wao na ng'ombe, ambao ni kisa cha ajabu sana. Nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuja kukitaja katika kipindi kitakachofuata.
Kwa kifupi hapa kuna mazingatio, tuzungumze mazingatio ambayo tunayapata. Mtu asiposhukuru aliopewa na Allah akataka mengi, basi yamkuta mengi. Ushaona bwana, nyinyi mmeletwa mana wasalwa, mwashiba, mko vizuri, au sivyo bwana? Hii ni mifano ambayo tunayo. Una mtu, una watoto, una mke ndani, kila anachopata yeye akiona chengine aona ni zaidi, kile sicho. Ushaona, hii ni shida, kwa sababu walitakia hawa wangetosheka kwa yale. Sasa kama wanavyosema ulama, man shaddada shaddada Allahu alayhi, yani yule anataka shida basi Mungu Allah naye ampa shida zaidi, kwa sababu mkisema sisi bwana tumechoka na chakula kimoja, au sivyo? Mwambie Allah si sasa atuletee vyakula vingine, kwamba wewe unataka shida. Allah amewapa raha, nyinyi mmekataa raha, na mkataa pema pabaya humuita.
Lakini kuna kauli inasema kwamba ile mana na salwa ilikuwa ni adhabu pia katika upande mwingine, kwa sababu kukariri mwanadamu chakula kimoja inakuwa ni sehemu ya adhabu badala ya raha.
Sasa mtu chakula ambacho kina afya na Allah ndo anayejenga afya. Je, walipokula mana wasalwa, hatuna tarehe ilionyesha wamedhurika, ati wamekuwa wazuri zaidi?
Walikuwa walipendeza.
Sasa kama ni adhabu, mbona wapendeza? Au sivyo? Bali chakula cha adhabu kila cha kutia maradhi, waambiwa la papa la, kwa mfano waambiwa ukila papa na chumvi nyingi mwisho wa kufanyia kensa wa koo, la inabidi upunguze papa, au sivyo?
Au Sheikh Ali kwa
Lakini walipokuwa mana wasali walikuwa na nguvu.
sasa. Mm.
Alafu ajabu ya Allah katika makhlukati, mwangalie ng'ombe anakula majani tu, hali vyakula vingi, lakini hateseki kwa majani, ndo anawiri zaidi, au sivyo bwana?
Mm.
Sasa kwa chakula kimoja kinakuwa ni shida, na Allahu aalam.
Mm. Mm.
Lakini Wao ni yote ni kutaka kuonyesha hikma ya Allah kwa historia hizi, kwamba watu wakiwa hivi ujue Allah naye akuletea hivi.
Mm.
Ukikataa ile neema basi anakuletea jengine. Na ambavyo tumefaidika sasa hivi, tuna vitunguu, tuna dengu ambao wasomi wa sasa hivi wa vyakula wasema dengu ina vitamini A ndani, pamoja na kwamba ukiiona waiona kwamba ni protini tu, lakini ina vitamini A.
Ndio. Naam, Sheikh Ali, hii aya kabla ya kuingia katika kisa cha ng'ombe, maana ukisoma Sura Al-Baqara kama huja kusoma kisa cha ng'ombe basi hujaifahamu vizuri.
Mm. Hujaipatia haki. Mm. Mm.
Naam, hii aya kwamba Banu Israil wanamwambia Musa kwamba lana salatu, tuombee kwa Mola wako, tena sio kwa Mola wetu, kwa Mola wako.
Mm. Mm. Mm.
Na wakahitaji baadhi ya vitu mbalimbali na mambo mbalimbali yakatajwa katika hii aya.
Mm. Mm. Mm.
Naomba kabla kwenda kumaliza kipindi chetu tuimalizie hii aya inshallah.
Moja ya vitu ambavyo vinaweza kumalizia katika aya hii, wakati mwingine binadamu anaweza akakimbia lile jambo ambalo ni lenye maslahi kwenda kwenye jambo ambalo ni baya, na hii inaonyesha kwamba mwanadamu si mkamilifu, si mkamilifu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia tastabdiluna alladhi huwa
Wajana billadhi huwa.
Milladhi huwa khair.
billadhi huwa khair. Wao walikuwa wanaishi katika raha,
Na hapo ndo tuliposema kwamba kile manna wasalwa si adhabu,
Sio adhabu ya ahsan.
si adhabu. Hiyo kheri hapo sasa, unaona?
kwa sababu Allah ameita kheri alafu yawaje ni adhabu.
Alafu pia imekuja katika sehemu ya imtinani huko mwanzo ilikuja kwa sehemu ya
Mtina kwa Mwenyezi Mungu anawatajia neema, neema, neema.
Neema alizo tukasema ni neema.
Kwa hiyo huyu mwanadamu, lakini kwenye hayo makosa anayoyafanya hayo, Mwenyezi Mungu alitaka kwa hekima yake sasa tuwe na tanawu katika atima ambazo tuwe tunakula vyakula mbalimbali ambavyo hii leo mashallah tabaraka wallah, hivyo anavyozungumza Sheikh Ali ametaja hapa, kithaiha, fumiha, adasiha, basaliha.
Dengu nini wabasali.
Unaona, ingawa anapata tabu mwanadamu katika kuvipata. Huyu Wanaisraeli walikuwa wao wanasubiri tu.
Na pia kuwa na tanawu katika vyakula ni kuonyesha neema ya Allah kwako wewe, kwamba mimi nala nipata nitakacho.
Asante. Shukran Sheikh Ali pamoja na Sheikh Ali kwa kuweza kufanya mudakhala mzuri. Biidhnillahi taala, ndugu yangu mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na kipindi kijacho ni kutaja ng'ombe wa maajabu, ambaye ng'ombe huyu inawezekana, sidhani hata kama sasa hivi unaweza kumpata kiurahisi, lakini aliweza kupatikana katika kisa hichi cha Banu Israil na huyu ng'ombe, na kutajifunza matukio mengi sana biidhnillahi taala. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.